Jirani.
Ah, kwema jirani.
Ah, yuko wapi mdogo wako?
Ah, mdogo wangu.
Naam.
Mdogo wangu si unajua tu siku hizi wa vijana vijana na kazi kazi humu humu humu. Sasa nikidhani ametoka muda si mrefu. Kuna mahali ameenda kupiga job.
Oh, ina maana kwa sasa hayuko.
Eh, kwa sasa hayuko.
Haya, mi basi acha niende zangu, nilikuwa napita tu.
Sawa sawa dada.
Haya.
Kwani akija nimwambie umemuulizia ama?
Hata usiwaze, mambo madogo hayo.
Eh. Sawa. Akadada kazuri kamejenga nyumba.
Allah! Allah! Allah!
Avipi mzee?
Ah, fresh brother.
Mwenyeji nikuulize, wewe ni mwenyeji wa huu mtaa?
Ndio hapa kwangu.
Nimepotea, nilikuwa naenda kwa mzee Blewa, sijui ni wapi. Nimepotea, ni njia zimenikanganya.
Kwa mzee Blewa?
Eh, alafu pia nilikuwa na kiu ya maji, nilikuwa nataka maji, kama unaweza nisaidia maji ya kunywa.
Sawa sawa, acha nikuangalie.
Allah! Allah! Allah!
Ah, brother.
Ah, asante sana. Unajua nashukuru sana kakaangu. Umenisaidia sana kwa haya maji. Sasa kwenye huyo mzee utanisaidiaje?
Sawa. Sawa. Ila kwa mzee Blewa siku hizi nimeona kumebadilika, kumebadilika badilika.
Naona kumebadilika.
Eh. Sasa hii njia, lakini hii njia si mzuri, maana kuna msiba kule mbele.
Kuna msiba?
Eh, hivi majuzi kuna kijana alijaribu kuiba simu mahali. Kisha mara ghafla tu akawawa. Sasa hii mtaa, Hii mtaa, yani mtu akijaribu tu kuiba kitu chochote, yeye ni kwisha.
Hatari, hatari.
Sasa sijui utaendea njia gani, maana huku kuna msiba.
Kuna msiba?
Yeah. Na huo msiba ni mkali sana.
Hatari hiyo.
Hatari sana.
Mbaya hiyo.
Yaani unaona sasa hii kwenye mtaa.
Sasa ndugu yangu. Unaona bora unielekeze tu.
Unaona? Yaani wakifanya tu mwi ni hivyo, mwenye kuja na mapanga anakuja na shoka. Sasa usimuone huyo brother. Yaani amedani naitia mwizi.
Kaka, simu yako hii sijui imefika fikaje hapa kwa mfuko yangu. Simu yako ni kama ina majini vile. Yaani imefika fikaje hata sielewi imefikaje. Haya, nashukuru kakangu. Nashukuru.
Mwi.
Allah! Allah! Allah!